Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Apostle Chris. Apostle Chris, vile niliwaambia, niko hapa katika hii msitu, vile mnaona hii msitu. Hii ni msitu ya maombi. Niko hapa kwa ajili ya maombi na niko hapa kwa yoyote yule ambaye anasikia anaweza taka maombi kujiunganisha na mimi. Jiunganishe katika hii maombi na Mungu wa amani atakubariki na Mungu wa amani atakuonekania. Niko hapa, Roho wa Mungu alinituma tu nikuje huku msituni niweze kuomba. Niweze kuomba na watu wale ambao wanasikia wanahitaji maombi. Kuna watu wanasumbuka, kuna mtu anateseka, kuna mtu anahangaika. Nimekuja hapa kwa ajili ya maombi, nimekuja hapa kwa ajili ya kukutafutia Mungu. Huyu Mungu ambaye niko naye aweze kufika mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa, unajua katika safari hii tunapoenda kuna vizuizi vingi. Kuna vizuizi vingi katika safari, kuna vizuizi vingi katika maisha. Watu wanasumbuka, watu wanahangaika, watu wanateseka, ni kwa sababu hatujajua maarifa. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wamepotea kwa kutopata maarifa. Yaani tena inasema ya kwamba ati watu wa giza ni werevu kuliko wa nuru. Leo ninataka wewe mtu wa nuru ukuwe mwerevu kuliko wa giza kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Yaani uwerevu ni kumaanisha kwamba jiconnect na hii neema, jiconnect na hii mafuta, niweze kukuharibia kila kazi zote za shetani, kila madhabahu mabaya, kila misukumo na minuko ambayo inakutesa na kukuhangaisha, zote ziweze kuondoka katika maisha yako. Ndoto ambazo unaota, ndoto mbaya, ndoto unaota unafukuzwa na manyoka, uko katikati ya nyoka, uko katikati ya baharini, unaota unalishwa vitu, unaota mambo mingi tofauti. Nimekuja nikwambia kwamba kuna Mungu anaweza kuharibu hiyo kazi ya shetani. Kuna Mungu anaweza kuharibu hizo laana. Kuna watu wamekufungia barabara yako, umejaribu kufanya mambo haisongi, unajaribu kupigana na hii haisongi, mpaka unasikia umekwasika, unasikia unakuwa na roho fulani. Unapoona mwenzako ana move, unapoona mwenzako anaendelea, kuna roho inakuingia, si wewe, lakini ni roho ya pepo inaingia ndani mwako, na unakuja unageuka, unaanza kuwa mtu mbaya, unaanza kusikilia wenzako roho mbaya, unaanza kusikia kukwasika na vitu kama hizo. Nimekuja nikwambie hiyo ni pepo ambayo imejipinda ndani mwako, lakini tukiomba Mungu wa mbinguni ataondoa hiyo pepo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka, yaani tutoke katika shida. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 23:22 nasema ya kwamba basi utakaposikia na kufanya yale nikuambiayo mimi Mwenyezi Mungu, basi ndipo nitakuwa adui wa adui zako. Imagine, yaona vile hiyo maandiko inasema ya kwamba utakaponyenyekea tu na kutii, utakaposikia tu, utakaponyenyekea tu na kutii, ndio Mungu atakuwa adui wa maadui zako. Kuna watu wamekusumbua, kuna watu wanakutesa, kuna watu wanakuhangaisha. Uamue leo ya kwamba Mungu awe adui wa maadui zako, awe adui wa maadui zako, awe adui wa maadui zako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Unapoona huku niko msituni, niko msituni, angalia we mwenyewe, niko msituni, niko msituni, natafuta Mungu huku, natafuta tu mtu mwenye anaweza jiconnect na hii neema, aseme mtumishi wa Mungu Apostle Chris, niko hapa, niombee, kuna mambo yamenisumbua, kuna mambo yamenikumba, kuna mambo yamenitesa, niko hapa kwa sababu yako, niko hapa kwa sababu yako. Ninakwambia kwamba ikiwa utatii na kufanya yale Mungu akwambiayo, ndipo utaona uwezo wa Bwana, utaona ushindi wa Mungu, utaona baraka za Mungu, utaona neema ya Bwana, utaona kibali cha Bwana katika maisha yako. Mikosi itaondoka, laana zitaondoka, misukumo zitaondoka, utasa katika maisha yako, utasa wa mali, utasa wa pesa, utasa wa kazi, utasa wa magonjwa, utaondoka katika maisha yako. Boma yenu itakuwa sawa. Unaweza kuwa wewe ndio kingpin kwa familia yenu, unaweza kuwa wewe ndio chosen one kwa familia yenu, lakini umekamatwa na shetani. Umekamatwa na shetani, amekukamata, amekukalia, amekuweka katika kona. Unapopata pesa zako hazikusaidii, mambo yanakuwa mengi, mateso ndio hayo, shida ndio hizo, machungu ndio hayo. Nimekuja niseme ya kwamba mkono wako wa kuume, Mungu anaenda kuushika huo mkono wa kuume, sawa sawa na Isaya 41. Mungu anaenda kushika mkono wa kuume, anaenda kushika mkono. Usiogope, usitetemeke kwa jambo lolote. Utaona baraka za Bwana, utaona ushindi wa Bwana, utaona mkono wa Bwana ukiwa juu yako. Nimetiwa mafuta. Mimi ni pastor ambaye niko na huduma, niko na kanisa. Ukifuatilia TikTok yangu utaona niko na kanisa, niko na huduma. Haleluya. Niko na huduma na nimekuja nikwambie ya kwamba nimeona ni expand huduma hii iende mpaka online, ya kwamba kuna mtu mahali anateseka, Kuna mtu Saudi Arabia anateseka. Kuna mtu South Africa anateseka. Kuna mtu Kenya anateseka. Kuna mtu Uganda anateseka. Kuna mtu Tanzania anateseka. Kuna mtu United States of America vile naongea hivi anateseka. Nimekuja kwa sababu yako. Kuna mtu Europe anateseka. Kuna mtu mmoja alinipigia, dada mmoja alinipigia simu kutoka Europe. Akaniambia, Apostle, nilikuja Europe kutafuta. Niko hapa Europe. Mambo yamekuwa magumu. Magonjwa yamenilemea. Ninapoamka kwenda kazi, ninarudi kwa nyumba sababu ya magonjwa. Yaani hiyo inamaanishaje? Inamaanisha kwamba kuna roho za nyumbani hazitaki kukuona ukiwa umeenda nchi ya nje. Hazitaki kukuona umeenda ng'ambo. Hazitaki kukuona umepanda ndege. Zinaanza kupigana. Yaani kwa hii boma kunapatikana mtoto mwenye amepanda ndege, ameenda nje. Inawezekanaje? Nikamwombea ule dada, nikamwambia cha kufanya, naye akatii. Nikamwombea, maisha yake ikabadilika. Sasa anaishi maisha mazuri kule Europe, anaishi vizuri, anaendelea vizuri, anatuma fungu lake la 10, anasaidia huduma wakati ninahitaji, ananitumia kitu yenye kulingana na uwezo wenye ako nao. Kwa hivyo Mungu anaweza badilisha hali yako. Mungu anaweza change maisha yako mpendwa. Usikae ukanyamaza, usikae ukatulia, usipite katika hii video ukaiona kama ni video ya kawaida. Sijakuja mzaa hapa, nimekuja kwa sababu yako. Nimekuja maana nimetumwa na Mungu. Nimekuja maana nimetumwa na Mungu. Kuna watu wameamini mafuta haya na wameona mkono wa Bwana. Kuna watu wameamini mafuta haya na wameona ushindi wa Bwana. Kwa hivyo ninakuomba mtazamaji wangu mahali ulipo, msikilizaji wangu mahali ulipo, dada yangu, ndugu yangu, mshirika wangu mahali ulipo, popote huko, sikia hii ya kwamba Bwana anasemaje katika Kutoka 23:22, ya kwamba ikiwa utatii na kufanya yale akwambiayo, basi Mungu atakuwa adui wa maadui zako. Imagine Mungu muumba wako akuwe adui wa maadui zako. Ona vile atakunyoroshea hao maadui. Ona vile atapepeta hao maadui. Ona vile atahangaisha hao maadui. Alafu anasema ya kwamba atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Kuwa tayari, nguvu za Mungu zinaenda kushuka. Uwezo wa Bwana unaenda kushuka. Mungu anaenda kukutesea hao maadui. Mungu anaenda kukuangushia hao maadui wamekutesa, hao maadui wamekusumbua, hao maadui wamekuhangaisha, hao maadui wamefanya unakosa amani, unasumbuka, unateseka. Mungu anaenda kufanya kazi. Mungu anaenda kukuinua na kukubariki. Anaenda kuinua kazi ya mikono yako. Anaenda kukuosha, anaenda kuachilia kibali juu ya maisha yako. Una spirit ya rejection. Unapata mtu, mnachumbiana, mfike mahali muoane, mambo inaharibika. Mungu anaosha hiyo sura yako. Mungu anaosha, Mungu anakutakasa. Mungu anakuosha, anakupea gauni mpya, anakupea nguo mpya, anakupea nguo mpya. Ona katika Zakaria, enda soma Zakaria 3 uone vile inasema. Zakaria 3 kuanzia penyewe, ati na mtumishi wa Mungu amesimama mbele ya Mungu, alafu shetani anakuja kusimama mkono wake wa kuume. Imagine, anaanza kubishana na yeye, anaanza kusema ya kwamba huyu mtu wa Mungu ati ni mchafu, ati yeye ni mchafu, kwa hivyo afai kuingia mbinguni, afai kupata chochote kutoka kwa Mungu. Mungu akasema, na wewe shetani ukemewe wewe. Hii sio kinga kilichotolewa motoni. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza kukutoa, haijalishi dhambi uko nazo, haijalishi mapito umepitia, haijalishi boma yenu inakaa namna gani, haijalishi wapi uliwahi pitia, maybe uliwahi enda kwa mganga, ukaenda kwa mganga akakufanyia mambo, sasa siku hizi unaogopanga. Mungu ataosha hiyo yote, atakufanya uwe chombo kipya. Usiogope. Ulipeleka dhabihu zako kwa madhabahu ya mganga. Nimekuja kukuambia ya kwamba unaweza oshwa katika jina la Yesu. Unaweza oshwa, unaweza oshwa ukarudi katika madhabahu ya Mungu na Mungu akatembea pamoja na wewe. Ulijipata kwa sababu ya advice fulani ama fulani ama fulani, ukajipata umejiingiza mahali ambapo hapafai, ukajipata umeingia mahali ambapo unaona mambo yako haiendi. Rudia Mungu. Mungu wetu ni wa rehema zaidi. Anasema dhambi yako ikiwa nyekundu ataibadilisha iwe nyeupe kama theluji. Ni Mungu amesema, si mwanadamu. Vile mwanadamu anawaza sio vile Mungu anawaza. Wanadamu wanawaza kushindwa kwako, wanawaza kuisha kwako, wanawaza kuzama kwako, wanawaza kuhangaika kwako. Lakini mimi nataka kukwambia kwamba hautasumbuka, hautahangaika, hautateseka, hautaumia. That's why ninanyosha mkono wangu huu nikisema ya kwamba kila laana waliotupa juu yako iondoke.
Kila mateso, kila mahangaiko, kila vilio, kila machungu, kila vita viondoke juu ya maisha yako. Ninakemea roho mbaya mharibifu anayekula pesa yako, anayekula maisha yako, anayeleta magonjwa katika mwili wako. Ninamkemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Eliya alikuwa anakaa msitu kama hii. Eliya alikuwa anakaa nyikani, mpendwa. Eliya alikuwa anakaa nyikani na akakutana na mwanamke anaitwa Jezebel. Alipokuwa Jezebel alikuwa anakaa kwa nyumba ya mfalme, maana alikuwa mwanamke wa mfalme. Akaanza kumtesa Eliya. Eliya akawa amekosa hata chakula, akawa amekosa chochote. Lakini ikafika mahali Eliya akajitokeza, akasema ya kwamba basi wacha tukutane katika mlima wa Karmeli. Tukutane katika huu mlima wa Karmeli, tujue ni Mungu mgani tutaabudu. Mungu amenituma. Amenituma katika hii msitu. Amenituma nikuje katika hii msitu. Nimekaa hapa, nimeomba kwa hii msitu, saa hii inaelekea miezi 2 nikiomba tu. Mungu anipatie mwelekeo. Maana kuna mlipuko mkubwa unakuja. Kuna mlipuko mkubwa unakuja. Mpendwa, kabla hujaniona kwa maruninga makubwa makubwa, pata hii neema sasa, pata hii neema sasa, pata hii neema sasa. Maana itafika wakati huenda kutakuwa na watu wengi msongamano. Saa hii at least kuna followers wachache wananifuata, nina washirika wachache wenye niko nao, unaweza nipata kwa wakati. Tumia hii neema Mungu amenipatia, tumia hii mafuta Mungu amenipatia, nioshe anga yako kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nivunje madhabahu ambayo zinakuhangaisha, madhabahu ya laana, madhabahu ya mateso, madhabahu ya kuhangaika, madhabahu ya kutokubalika katika jina la Yesu. Unapigwa vita ofisini, mahali huko unapigwa vita, unahangaishwa, unasumbuliwa, unateswa. Nimekuja nikuambia ya kwamba siamini Mungu, hiyo anga ikubalike. Huyu ambaye anakutesa katika hiyo kazi, yeye ajipate ameondoka. Huyu anakusumbua katika hiyo kazi, ajipate ameisha. Wewe upate nafasi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo ninaomba neema ya Baba kwa hii video ya kwanza, neema ya Baba iwe pamoja na wewe, nguvu za Mungu ziwe pamoja na wewe, na baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe, na mtembeo wa moto wa Roho Mtakatifu upite kwa mifupa yako, kwa nyama, kwa mishipa, kwa spiriti yako, uone mkono wa Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.